Nipo na Mikoi Kisugu mara baada ya dakika 90, lakini Mnandi JR pamoja na madam ambaye nitapata utambulisho. Nianze kwako Mikoi, hali yako iko vipi kaka?
Niko njema kabisa kama unavyoniona.
Salama bin Salimini.
Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Mambo yamekwenda vizuri?
Kabisa kama ulivyosikia, isipokuwa sauti tu imeondoka ndugu yangu.
Kaka umeshangilia sana.
Mipasilo lazima ushangilie, bodi limetembea sana.
Idadi ya mabao imefanya kukausha sauti.
Yes, licha ya idadi mabao tu, performance ya Simba Entertainment Football kila mmoja ameona namna performance ya timu ambavyo jinsi inavyocheza. Kwa hiyo kikubwa kama mshabiki muda wote umesimama kuona namna ambavyo timu yako inakupa burudani na kukupa raha, unashangilia muda wote na ndio maana sauti ikakauka.
Leo ukitajwa mchezo litatajwa jina la Joshua Budo Mutale, Morris Abraham, Mligo, namna ambavyo kikosi kizima kimecheza. Kuna mabadiliko ambayo mmeanza kuyaona na kile ulichokuwa unakizungumza toka mechi ya ufunguzi wa Ngao ya Jamii.
Yes, mimi nafikiri kwamba kila mmoja ameona. Leo umetaja Mutale, umekwenda kumtaja Morris Abraham, lakini unaona namna ambavyo performance ya wachezaji wao walivyokuwa juu. Mimi siku zote huwa nasema na imani sana na wachezaji wa Simba. Wachezaji wote walipokuwa Simba si kwa bahati mbaya. Kila mchezaji alikuja kwa sababu management ya Simba na pamoja kamati ya usajili wameona uwezo wao. Simba ni klabu kubwa. Inapokwenda kukupa dhamana, kwenda kukupa contract kuingia na Simba Sports, maana yake Simba wamekuamini. Mimi naamini kila mchezaji wa Simba ana uwezo mkubwa. Kikubwa ni kuendelea kuwapa support, kuona namna ambavyo tuna support kwenda kutimiza malengo. Mimi siku zote wanasema ili timu iweze kushinda lazima ipewe support kutoka kwa nani? Kwa mashabiki. Sisi mashabiki tumepata nafasi ya kuzungumza, lazima tuwajenge mioyo ya wachezaji wetu kuona namna ambavyo katika mechi kama hizi wanakwenda kufanyaje, kwenda kuperform vizuri. Kwa hiyo mimi na imani kwamba wachezaji wote wamecheza vizuri, tumepata point 3, jumla tuna point 6 na magoli 6. Otherwise ni jambo jema, safari imekuwa njema kabisa.
Ni mwanzo mzuri. Selemani Mwalimu anapata mabadiliko, Mwalimu anafanya mabadiliko, anapata nafasi na anaweza kuingia kambani. Ni mwanzo mzuri kwake kama mchezaji, lakini kwenu nyinyi mashabiki kwa huu mwanzo mnatarajia kipi katika msimu wa 25 26?
Kwanza mimi nasema huu sio mwanzo wa Selemani Mwalimu, huu ni mwendelezo wa Selemani Mwalimu. Selemani Mwalimu kabla hajaondoka zake kwenda nje, wakati anachezea Fountain Gate alifunga goli zaidi wakati huo mzunguko wa kwanza wa ligi ya NBC. Na huo unaweza kusema uondokaji wa Selemani Mwalimu katika Fountain Gate ni mmoja katika wachezaji ambao wamesababisha Fountain Gate performance yao kufanyaje? Kushuka. Kwa hiyo aliporejea Selemani Mwalimu baada ya kutoka Wydad, mimi nafikiri ni mwendelezo wake. Kila akipata nafasi naamini kwamba atatumia nafasi vizuri na atakwenda kutimiza yale ambayo Simba tunafanyaje? Tunahitaji. Simba tumesheheni. Leo nimekwenda kumzungumzia Selemani Mwalimu, lakini ukumbuke Jonathan Sowah, Black Lion, Simba mweusi bado hajapata nafasi ya kwenda kutumikia Simba Sports. Kwa hiyo utaona namna ambavyo entertainment, vile vipaji vya mchezaji mmoja mmoja vilivyosheheni kwenye Simba. Lakini kwa siku zote nawaambia, leo tumecheza na Namungo, namna ambavyo tukaenda kucheza na Mbeya City huwezi kuona namna ambavyo tunacheza nini na Namungo. Kwa hiyo ile mabadiliko ya wenyewe wataalamu wanasema mbinu, kwa namna ambavyo opponent alivyo ndivyo ambavyo unavyohitaji kwenda kuoperate katika hiyo game. Leo watu walizungumza maneno mengi sana kwa namna ambavyo tulivyocheza game international ya Gaborone. Utaona namna ambavyo game plan ya Gaborone huwezi kuingia game plan na jinsi ambavyo unavyoona kucheza na Namungo. Mimi naamini tuendelee kuamini, tuamini timu yetu, tufanye vizuri zaidi.
Ni siku mbili tu zimepita, tulizungumza ukaniambia kikao kimekalika na hazipiti wiki mbili. Kwa zile dalili ambazo zimetokea pale Sokoine, unaona kabisa ni ishara ya kwamba wiki mbili
Baada ya wiki mbili sasa na imani amebaki masaa. Baada ya wiki mbili amebaki masaa. Na leo tunavyozungumza kuna kikao chengine kimeendelea saa 6 dakika 45.
Mchana usiku.
Lakini kikubwa tuseme hivi, ya Ngoso tumwachie Ngoso. Ya Ngoso tumwachie Ngoso.
Simu imeita kaka.
Na kamba gara.
Mnandi JR, kama ambavyo nilimtambulisha awali, kaka, hali yako iko vipi? Mpira naona umeukamata na hii ni ubaya ubwela season 2.
Hii ubaya ubwela season 2 leo limepigwa pila korosho pila ufuta. Yani pila korosho pila ufuta.
Hiyo hii kumbe umeitunza.
Hii special kwa ajili ya Mungu, kwa sababu Juma Mgunda alisema kwamba bolu litatembea. Leo bolu lilinasa kwenye nyasi, limetembea upande wa Simba Sports. Bolu la Juma Mgunda leo halijatembea, limenasa. Leo limetembea la Suleiman Matola Veron. Mwamba mkubwa huyo, akiwakalisha Zamalek mwaka 1900, mwaka 2003 Cairo Misri, akiwa mchezaji wa Simba. Kwa hiyo binafsi leo ameonyesha kwamba mimi nimepita zaidi ya makocha wanane, ameonyesha vile amefanya sababu kwa uhakika, kwa umakini mkubwa. Leo umemwona bwana mdogo Semfuko ameingia pale katikati, amezima utamu kabisa. Kila mmoja amemwamini, amempa nafasi na leo boli imetembea kama ilivyotolewa mechi na Fountain Gate, leo imetembea tena. Ameanza pale pale alikoishia. Alipiga Salasa Wahed na leo amepiga tena Salasa. Kwa hiyo unaonyesha kwamba huyu ni kocha ambaye anaweza kwamba hata akiondoka kocha mkuu yeye anaendelea kufanya kazi.
Niambie namna ambavyo umeona utulivu leo katika dimba la eneo la kati la ulinzi la Simba Sports, lakini namna ambavyo umemtazama Morris Abraham, lakini mbele pia Mukwala akianza, Selemani Mwalimu akiingia na bado timu ikaendelea kupata matokeo.
Binafsi wachezaji wote ambao walipewa nafasi wakaaminiwa, wamefanya kazi vizuri, wametendea haki. Mimi binafsi kwangu kwa leo man of the match amepewa beki wetu Rushine, lakini mimi binafsi man of the match alikuwa anaenda kwa Budo Joshua Mutale. Amefanya kazi kubwa sana leo. Kila kitu alichokuwa anakifanya leo ni madini ama ni mali. Pamoja na wachezaji wengi wamefanya vizuri akiwemo Miquissone part 2 amepiga kazi kubwa. Yule ni Miquissone part 2. Yaani kila kitu Miquissone ni Miquissone mtupu. Yaani kutembea, kila ufupi wake, rangi yake, vitu vyake uwanjani ni Miquissone kila kitu. Kwa hiyo mimi naamini naye pia alifanya vizuri, lakini man of the match kwangu mimi alikuwa Joshua Mutale Budo, ndio alifanya kazi kubwa sana. Sababu Rushine naamini kila mechi kwake anabaya, kila mechi kwake anafanya kazi kubwa.
Anazungumzwa kocha mkuu ndani ya klabu ya Simba Sports. Tetesi zipo zinazungumza kushoto na kulia, kushoto na kulia, lakini namna ambavyo unamuona mwalimu Selemani Matola, unaona kabisa akikabidhiwa kijiti anaweza kuifikisha Simba nchi yake.
Mimi binafsi akikabidhiwa kijiti kama timu inacheza kwa performance kama ya leo na ile ya Fountain Gate niliyoiona, pia limetembea, ana uwezo kweli kupeleka Simba nchi ya ahadi, lakini ninavyoamini mimi bado viongozi wetu hawawezi kuamini makocha wazawa, bado waendelee kujifunza kwa makocha wengine watakaokuja. Kwa binafsi naamini kocha muda wote kati ya kesho, kesho kutwa, ndani ya siku mbili hizi atatambulishwa kocha mkuu, yeye atabaki kuwa kocha msaidizi mpaka hapo wenyewe watakapoamua sasa kumwamini. Lakini mpaka hapa ndani ya hizi mechi mbili alizosimama Suleiman Matola, unaona kabisa ile bonge la kocha.
Bana, neno lako ni lipi kwa watani wako sasa? Jana wameokota alama moja, lakini leo mmefanikiwa kuondoka na tatu. Mna lolote la kutamba au bado ni mapema sana?
Akutamba lazima, si mpaka sasa tuko kileleni, tunaongoza ligi, kwa nini tusitambe? Tumeshaanza kukaa kileleni, mechi ya pili tumekaa juu. Wewe mechi ya pili unakaa magorofani kule. Bondeni kwenye magorofa yao, kwenye mabwawa dungu la kuwekea chakula. Sasa kumbe unakaa wapi sasa hizi? Vijana wameimba nyimbo, walikuwa wanaimba pale hatuchezi, hatuchezi, jana wamebadilisha kule. Hatumtaki Osman Bey, sio kocha yule Osman Bey.
kocha
Yule mzee wa filamu. Kwa hiyo sasa hizi ana filamu.
Roman Falls.
Yule ni mzee wa filamu Osman.
Hajawahi kucheka yule hata mara.
Ndio maana nimekwambia Osman Bey unamwonaga anacheka kwenye filamu zake zile. Ushawahi kumuona Osman anacheka kwenye filamu zake? Yaani yule yupo kimkakati. Nadhani ndani ya siku mbili hizi utasikia taarifa kwa umma. Kwa jinsi walivyokuwa naimba kule.
Lakini Ali Shabani kama wamesema kwamba
Anzo
anaiacha inapita kama mwenge. Hana kadi. Refa onyesha kadi. Kwani zile chenga sio faulo?
Imeisha hiyo.
Anzo
Anaiacha inapita kama mwenge. Hana kadi. Refa onyesha kadi. Kwani zile chenga sio faulo?
Imeisha hiyo.
Anzo
Anaiacha inapita kama mwenge. Hana kadi. Refa onyesha kadi. Kwani zile chenga sio faulo?
Imeisha hiyo.
Anzo
Anaiacha inapita kama mwenge. Hana kadi. Refa onyesha kadi. Kwani zile chenga sio faulo?
Imeisha hiyo.
Anzo
Anaiacha inapita kama mwenge. Hana kadi. Refa onyesha kadi. Kwani zile chenga sio faulo?
Imeisha hiyo.